Nimekuja tangia huko naita.
Habari.
Ah, salama. Haya, wapi?
Nataka nifike hapo kwa ndugu yangu.
Ah. Ah. Mitaa huku bwana, huku kulikuwa sijafika siku nyingi. Kumbe kumejengeka huku, watu wanafuga njiwa. Eh? Yaani huku kuna upepo mzuri. Unauonaje upepo?
Umepoa?
Eh, kwa kweli. Sasa naombi. Ombi langu hili moja. Na huku tulipo huku sidhani kama kutakuwa kuna mashaka ya aina yoyote. Eh? Unajua tena watoto wazuri nyie. Kama unakitaka hapo. Eh, hebu nikupulize.
Njoo.
Ah, hiki hapa hiki. Unakiona?
Mbona tena?
Samahani.
Mbona hivyo tena?
Ah, samahani.
Unaleta mambo meusi shem.
Sasa tuache hayo. Mimi bwana nilikuwa nina shida na namba yako.
Namba yangu mimi.
Eh, ya simu.
Namba ya simu.
Eh.
Haya. Hata nikupe namba ya simu. Toa hiyo simu nikupe namba.
Ah, sio simu yangu mimi, simu yako wewe, namba yako wewe.
Ndiyo, namba yangu mimi, toa simu yako nikupe namba. Sasa nitakupa wapi? Simu sioni.
Ah. Yaani kupe simu yangu uandike.
Simu yako.
Hilo halina shida. Ah. Ah. Iya. Andika sasa huko.
Kwani kibajibu?
Andika, shika vizuri, angalia usije ukaikwangua kwangua. Yatoka mbali, simu Dubai, shika. Eh. Angalia usije ukaichuna, maana hiyo zawadi hiyo Dubai.
Namba yangu ya.
Umejibipu eh?
Haya, kwa hiyo.
Sasa mbona una haraka? Kwa saa ngapi nikupigie?
Nipigie muda wote. Lakini kuna sehemu naenda.
Eh.
Kwa dakika kadhaa hivi nitakuja, maana huko sio kanipigia wakati niko ugenini huko.
Sawa. Ah. Yaani mtoto kuna kaumbo fulani kaumbwa. Naye anakajiumbo hivi. Atanijua kama mimi ndo mpemba kikombe. Yaani vikombe, vikombe, vikombe. Kumanyoko. Yule mchuzi wa pweza yule namchanganyia na kangaja. Puju. Ah, yule.
Ah, jamani, uchawi uchawi kanipa bibi, uchawi uchawi kanipa bibi. Jamani, uchawi uchawi kanipa bibi, uchawi uchawi kanipa bibi. Oh, uchawi uchawi kuzidiana, uchawi uchawi kuzidiana. Oh, uchawi uchawi kanipa bibi, uchawi uchawi kanipa bibi. Enzi mnazikili hiyo nyumbani huko ufipani, kwa mtu anakuja ananichezea chezea kizembezembe, we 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 we,
Kido vipi?
kidogo vipi kuhusu nini?
Ah.
Yaani unanisalimia kinafiki kwa sababu wewe na kaka yako lenu moja.
Okay.
Umeona? Afu wewe hujui. Umeona? Yaani katika uchawi, yaani mimi nikikwambia hapa, yaani hata nikikuonesha hapo, mimi mzee mwili wangu umejaa chali kama naweza kukatia kashata. Alafu mimi kakako mzee kanizidi padogo tu. Padogo sana.
Madogo sana eh?
Umeona ni begi? Umeona ni begi?
Eh.
Ninapoenda huko nikirudi, Yesu ndo kahamisha kengele zangu. Kaamua yeye kunihamisha kengele zangu. Ninapoenda huko nikirudi, mimi namhamisha na yeye moja kwa moja hadi ule mke wake. Mimi mwenyewe namtaka kwa anamsawa hadi na mke wake namhamisha.
Sasa Kiduo, nisikilize mwanangu. Wewe Mpemba, wewe Mpemba kakangu mimi. Yaani wewe mwizi hata hivi mwanangu.
Mavi.
Hapo bado hilo trela tu kaka.
Mavi.
Hilo trela. Familia hii ya Kipemba. Ogopa sana. Hiyo ndo zawadi tumekupa, kaa nayo.
Hata wewe nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani?
Yaani
Yaani wewe familia ya Mpemba Kikombe hauiwezi hata hivi hivi. Hapo bado. Huo mtihani mdogo tu amekupa bra zangu.
Wewe, yani wewe huo ni ushamba unaotaka kuleta wewe. Wewe unatujua sisi Wafipa, unatusikia?
Ushamba?
Kwanza katika maisha yako ushakutana na mtu Mfipa wewe, umekutana naye mrefu wewe, umeona wapi Mfipa mrefu? Sasa nikwambie kitu kimoja. Sisi tushakutana na wachawi watatu. Nisikize nikwambie, tushakutana wachawi watatu. Tulikuwa tuna kikao chetu. Mmoja alikuwa Dar es Salaam, mmoja alikuwa Rufiji, mmoja alikuwa Tanga. Unajua kilitokea nini hapo? Uwezi ukajua.
Kiduo, naomba tu nikwambie kitu kimoja. Wewe habari unataka kueleza hapa ni hiyo ni ngonjera. Yaani hapo tumekuonyesha tu kuwa utawala wetu Mpemba Kikombe huo ndio uhalisia wake. Usijichanganye. Wewe kama begi lako potelea mbali. Hiyo tumekupa tu kama ikusumbue, changamoto ikusumbue siku mbili tatu. Hapo bado. Ngoja nikuache.
Wewe nenda bwana wewe na Mpemba wako nyinyi wote wepesi tu. Alafu mimi nilikuwa nakuangalia, nilikuwa najua mtu wa maana kidogo, na wewe alhamdulillah labda utachekecha chekecha ile swala bwana unisaidie mimi, ila mimi naondoka. Nikirudi haki ya Mungu nakwambia, wewe na Mpemba wako mponi. Yaani ule Mpemba yeye kanifanyia hivi huku kwa mbele, mimi namfanya kwa nyuma. Yaani ile kanifanya kwa mbele, mimi namfanya kwa nyuma. Yaani zile mimi nazihamisha naziweka nyuma. Sijawahi kuliona busha la nyuma, namweka busha la nyuma kweli. Yaani mimi ndo Mfipa yule, yaani nini Mfipa kindaki ndaki. We Mpemba anisumbue mimi huyu na ule demu lake lile na lile jeupe jeupe, kwanza watu hawajui kwanza weupe nyonge kwa dile hata ubuyu usingepakwa rangi. Lile jitu kwanza unakaa nalo kama hivi, hata mimi silitaki mtu mpaka ulipandie hivi juu utafute kiti, sometimes unalikutaka linapanda hadi na kiti hivi. Nijimuumiza mama. Mpemba huyu kunaye kumanina huyu.
Ndamwambia mama.